Eliya alipofika, Mungu anamwambia Eliya, kwa sababu sasa umetamka neno kwa ajili ya kukomesha maovu kwenye nchi, kwa ajili ya kukomesha roho mbaya ambayo ilikuwa juu ya Ahabu. Sasa kwa sababu hilo neno limekuathiri, ndio maana katika maisha jifunze pia sana, kuna maneno unaweza ukasema yakaathiri watu wengine mpaka na maisha yako. Eliya alitamka neno kwamba hakutakuwa na mvua juu ya nchi muda nchi idumupo, majira yote ambaye atahakikisha neno lake litafanya kazi. Hilo neno likaathiri kila kitu. Wanyama wanapata shida, wanadamu wanapata shida, mpaka Eliya mwenyewe akapata shida, anajificha kwenye mapango. Ilibidi Mungu atume kunguru aseme, ndio mwanangu, umetamka kwa sababu umekataa hali hii, ndani yako kuna uwezo. Neno la Eliya sio neno la Mungu. Eliya anatamka, anatamkia maadui ya kwamba kwa neno langu hakutakuwa na mvua, na leo nimetumwa na Bwana, kwa neno langu kila anayekutesa hata kutesa tena, kwa neno la mtumishi kila kitu kitakuwa kilia. Sema basi amina kama unabarikiwa. Wangapi wanaamini mtumishi wa Mungu anaweza akatamka kitu kikatokea? Kama unaamini leo nitatamka na kitatokea, na Mungu wangu atathibitisha ujue kwa macho. Nakumbuka watu mnaowaambia utajua mimi ni mtumishi wa Mungu. Kama sijiami siwezi kusema hivyo. Maana jana nikashangaa mama moja, ilikuwa saa 9, sijui saa ngapi, saa 5, akanipigia simu, nimekaa tu sebuleni, akapiga simu kwanza, akatuma message, mimi ndio yule mjamzito uliyeniambia sitajifungua kwa operation. Yaani kama lawama inakuja kwangu. Kwa hiyo kama nimekuambia utajifungua kwa operation, kidogo ikapigwa simu, mama, mimi ni yule dada na anayekujaga kwenye huduma yako ni mjamzito. Dada moja ambaye wako nao, kumbuka wiki zilizopita nilimuita hapa, nikaita wakina katibu wale wenye watu, shikeni tumbo lake, na alikuwa na malipiza, alikuwa na mashambulizi kweli. Akasema umenitamkia, nilikuwa natesekaga, umenitamkia sitajifungua kwa operation. Nikamwambia kwa hiyo kama nimekutamkia kidogo, mama mkwe akapiga simu, ombea, ombea, maana hali mbaya. Kumbe alikuwa kifoni. Nilipoongea kwa sauti, aliposikia sauti yangu akanyanyuka, kumbe alikuwa amechoka. Aliponyanyuka ndio kukimbia, ndio mtoto anakuja, ndio mtoto anakuja, ndio mtoto anakuja. Ninakutamkia mtoto wa biashara atakuja, ninakutamkia afya itakuja, ninakutamkia kila aliyekuzuia atakupisha. Angalia mtu amekaa pee, ninaongea tu kama maneno, lakini roho inakuja juu yako. Maana kinachokutesa ni roho na kinachoondoa roho ni roho. Dawa ya moto ni nini? Moto. Ahabu akatesa, akatesa kanisa, akatesa dunia. Eliya aliyekuwa anatembea na Mungu, ndani yake kuna neno la Mungu, akatamka. Alipotamka kaadhiri kila kitu. Mungu akamlisha kwa kunguru, akalisha kwa namna nyingine. Siku moja akamwambia Eliya, sasa sitaleta tena kunguru, naomba toka hapo kwenye kijito hicho, maana hata hapo anakutafuta lakini hata kuona, nitakuficha kwa bawa zangu. Enenda mpaka kwenye mahali fulani, kwenye mji fulani wa Sidon, utakuta mwanamke mjane. Halafu huyo mwanamke nimemwamuru akulishe. Sikiliza mwanangu, ziko nyakati utapita, lakini Mungu ana watu kwa ajili yako. Ziko nyakati kila mtu atakuwa ufai kwa sababu ya uwezo wao, lakini Mungu atainua mtu jangwani, Mungu atainua hata wajane, Mungu atainua mtu wa chini kabisa. Nyakati ambapo unafika uone mlango wa kutokea, na kwambia Mungu anazo njia. Eliya akafika mahali anajiombea afe, Mungu akamwambia nyanyuka, bado safari. Nyanyuka Eliya, nyanyuka, usikate tamaa, bado nilichoweka ndani yako kinatakiwa kifanye kazi. Haijalishi ukame umesimama, bado nilichoweka ndani yako kinatakiwa kizae matunda. Yuko mtu mmoja anapita jangwani, Mungu hataki ufie hapo, kuna mahali anataka uende. Haijalishi jangwa limesimama, haijalishi njaa imesimama, haijalishi familia ya kwenu magonjwa yatatawala, anayetafutwa ni wewe, na unachokibeba wewe sio cha kawaida. Hicho unachokibeba ndicho kinachodhoofishwa. Nataka nitamke kinabii, nyanyuka, kuna safari inaendelea. Nyanyuka, kuna watu wanakusubiri. Nyanyuka, madhabahu ya Baali inakusubiri bado. Nyanyuka, wachawi wanakusubiri bado. Nyanyuka, watajua unaye Mungu. Nyanyuka, waliocheka familia wazazi wako watajua wewe ni Eliya wa sasa, na utavunja madhabahu zao. Mtu mmoja aseme amen. Mtu mmoja apige kelele kama anapokea anointing ndani. Mtu mmoja apige kelele kama anaamini bado kuna safari inaendelea. Ninakutamkia, Eliya Fika mahali akachoka. Mungu akamwambia nyanyuka, nina watu 7,000 wasiopiga goti mbele ya Baali. Haijalishi kila tatizo unalopitia, watu wamekukataa, ndani yako kuna kitu, unaonekana ni mwenyewe, lakini safari bado. Na kwamba shetani ameona ukivuka ile jaribu, ukivuka ile teso, ukivuka bila kumkosea Mungu, kuna watu wanakusubiri. Madhabahu ya wachawi, madhabahu ya kuzimu inakusubiri na wanakuona, wanasema zuieni